Karibu mtazamaji, nafahamika kama Aisha Mwajumla, naye mtangazaji wetu wa ishara ni Judith Mwamuye. Sherehe za mashujaa zimeadhimishwa kote nchini na hapa Mombasa viongozi wamechukua fursa hiyo kukashifu visa vya upungufu wa usalama kushuhudiwa katika kaunti hii ya Mombasa siku za hivi karibuni, swala ambalo linaendelea kuzua hofu miongoni mwa wakazi na hata viongozi. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa, visa hivi viko katika kiwango cha juu katika maeneo ya Chuda, Majengo na Old Town. Kadzo Gunga alihudhuria sherehe za mashujaa hapa Mombasa ambapo masuala haya yalizungumziwa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua mradi wa huduma kwa vijana maeneo ya Old Town miezi michache iliyopita, ambapo lengo lake lilikuwa kupambana na visa vya utovu wa usalama, utumizi na ulanguzi wa madawa ya kulevya katika maeneo hayo, bado visa vya utovu wa usalama vinazidi kushuhudiwa. Katika sherehe za kuadhimisha siku ya mashujaa kote nchini, viongozi katika kaunti ya Mombasa wamelijadili kwa kina swala hilo la upungufu wa usalama.
If a thug is found armed and ready to kill Kenyans, to kill you the security officer mwenye una protect wananchi, I will rather you deal with that individual kabla hajaua wananchi. And that's our honest positions ambao tunachukua.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa amehoji kuwa hata baadhi ya maafisa wa usalama hapa Mombasa wanahusika na visa hivi vya upungufu wa usalama.
Hebu enda Chuda, Noras, Chuda. Those are not Masais. Those are people selling drug in the estates. And they must be arrested. Na security wengine wanajua. Yeah. Some police officers wako na wao. I will give you name, Mr. Wanjohi.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho amesema iwapo taarifa kama hiyo ipo katika idara za usalama, ni sharti hatua za kisheria kufuatwa ili kuwatia wahusika mbaroni.
Kama county commissioner ametoa magari namba, tunataka polisi mushike hiyo magari na tuyaone kama yameshikwa. Na wenye runinga waje wayaone kabisa wameshikwa, wenyewe ni nani, ni hatua gani ambayo itachukuliwa ndio ikome mara moja. Sio kila siku ya kuongea na hakuna kitu ambayo inafanya nini inafanyika.
Joho aidha amewasihi wakazi wa Mombasa kushirikiana na idara za usalama ili kufanikisha kuimarisha usalama katika kaunti hii. Hii ni kufuatia bunduki aina ya G3 kuibwa na vijana watatu waliompiga risasi askari aliyekuwa akilinda katika mlango wa benki ya Gulf Africa kisha kutoweka nayo katika maeneo ya Old Town.
Dutch G3 will be very difficult to harm Marwa or to harm me as the governor. Sasa nalindwa na hawa jamaa. Or to harm the regional commander. Mtu ambaye ataumia rahisi na haraka kwa hiyo G3 ni wewe mwananchi.
Stand up and speak about hiyo bunduki. Because we are not going to tie up mpaka ipatikane. So before we go to some lengths, tusaidie ipatikane.
Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Mombasa hii leo wamekutanika hapa katika uwanja wa maonyesho ya Mombasa ili kujadili masuala tata, na swala tata zaidi lilionekana kuwa swala la usalama, ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa imepigana sana na vita vya ugaidi, lakini bado kuna chemichemi ya utovu wa usalama unaoshuhudiwa katika kaunti hii. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.
Kwingineko, huku kaunti ya Kilifi ikikumbwa na uhaba mkubwa wa maji na kupelekea chuo kikuu cha Pwani kufungwa, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi amesema kuwa serikali ya Kilifi haitalipa bodi ya maji mkoani Pwani deni la nusu milioni. Akiwahutubia wananchi katika uwanja wa Karisa Maitha mjini Kilifi wakati wa kuadhimisha sikukuu ya Mashujaa, Kingi ameeleza kuwa deni hilo si mzigo wa kaunti ya Kilifi bali ya serikali ya kitaifa. Ameongeza kuwa serikali za kaunti kupitia jumuiya ya Pwani italinda kampuni itakayosimamia maji kwenye kaunti za Mombasa au za ukanda wa Pwani.
Mambo ya maji iko mikononi mwa serikali ya kaunti, na tunataka watu waheshimu katiba na pia waheshimu sheria ambao zilibuniwa. Kwa hivyo wakazi wa Kilifi, nataka niwahakikishie kwamba kutokuwa na maji kwa hizo siku mbili tatu zilizopita si kwa sababu ya kuzembea kwa serikali yenu ya Kilifi, ni kwa sababu ya kuzembea kwa watu wengine ambao kwa sasa tutaandamana nao kuona kwamba jambo kama hili halitendeki tena.
Shughuli za kimasomo zimekwama katika shule ya upili ya wavulana ya Sokoke katika kaunti ndogo ya Ganze baada ya wanafunzi hao kugoma kutokana na uhaba wa maji shuleni, usimamizi mbaya wa shule miongoni mwa masaibu mengine. Wanafunzi hao wamelazimika kutembea kwa mguu kutoka shule hiyo hadi katika ofisi ya mkuu wa elimu Omar Burura ili kupaza kilio chao. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina na Oscar Ochieng.
Wakiongozwa na msimamizi wa wanafunzi katika shule hiyo Philip Thoya, wanafunzi hao wameeleza kuwa wamekuwa wakiteseka katika shule hiyo kutokana na uhaba wa maji, ndiposa wakaamua kupeleka kilio chao kwa wakuu wa elimu.
Tuliketi kama board ya council members tukadecide kwamba hii issue imefikia mahali ambapo hatuwezi tukaihandle wenyewe, ndio tukaona tuje kwa DO tuje tumuelezee. Kwa hivyo ndio maana tumekuja hapa kueleza hizo shida zetu na tuone kama zitatatuliwa vipi.
Naye Frederick Amani ameeleza kuwa wamekuwa wakipaza kilio kwa usimamizi wa shule hiyo bila mafanikio yoyote, na amewataka maafisa wakuu kuingilia kati ili kutatua matatizo yao.
Juzi tukawa na hiyo shida ya maji, tuka address na principal, lakini sasa alitudharau sana, akwambia we cannot afford, even say I can't afford, na yongea kwa dharau mpaka tukasema suluhisho letu basi ni kuingia kwa DEO ili tumueleze shida zetu.
Naye naibu kamishna katika eneo hilo Joshua Olesaaya amesema kuwa wamezungumza na wanafunzi hao na kuwataka warudi shuleni.
Lakini tuliwaambia kwamba procedures lazima zifuatwe, lazima the lay down procedures zifuatwe. Tutaiangalia na tunafanya uchunguzi kesho ama kesho kutwa Jumatano, ndio na maafisa wengine wataenda mpaka hadi kwa hiyo shule kuiangalia issues kama imekuwa solved, especially issue ya maji.
Wakati huo huo, ameeleza kuwa atashirikiana na idara ya elimu ili kutatua mzozo wa wanafunzi hao pamoja na mwalimu wao mkuu. Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.
Mtazamaji, kufikia hapo napata tama la maji, alafu nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji. Idara ya elimu katika kaunti ndogo ya Ganze imeeleza kuwa familia ya karibu ya wanafunzi ndio ambao huwadhulumu wanafunzi wa kike kwa kuwabaka na kuwaoza wakiwa katika umri mdogo. Idara hiyo imeeleza kuwa wanaodhulumu watoto hao baadaye hufichwa na baadhi ya familia na kufanya visa hivyo kuendelea kukithiri katika jamii. Mwanahabari wetu Khadija Mwinyi na kina cha taarifa hiyo.
Akihutubia wazazi na wanafunzi katika shule ya msingi ya Madamani wakati wa kufunguliwa kwa jengo lililoezekwa na wakfu wa KCB, mkuu wa elimu katika eneo hilo Omar Burura ameeleza kuwa mikakati thabiti inaendelea kuwekwa ili kuwanusuru watoto wa kike kutoka kwa mikono ya wanaume hao.
Kwa hivyo wazazi, tafadhalini mwalinde wasichana, mwashauri, na sisi shuleni tukiwa tunaendelea na mazingira ya kule nyumbani. Ukimwacha mtoto nyumbani, hata wakati utamwacha uende safari ambapo hautalala nyumbani, ujue umemwacha na nani.
Naye mkurugenzi wa KCB tawi la Kilifi Regina Mbogo amewataka wazazi katika eneo hilo kuzingatia elimu ya mtoto wa kike ili kuleta maendeleo.
Tumewekeza pesa kiasi katika ile profit yetu, tunatoa 1% tunaweka katika kusaidia jamii, kuregesha mkono kwa jamii. Tunaregesha mkono kivipi? Tunaregesha katika kusaidia kama mradi huu wa leo Madamani, kuwajengea mashule.
Aidha, Regina ameongeza kuwa wakfu wa KCB pia unaendelea kuwadhamini wanafunzi werevu kutoka jamii maskini ili waweze kupata elimu na kutoa jamii hizo katika lindi la umaskini.
Ule mwaka wa kwanza wanapoanza wanapewa hata pesa kidogo, kwa sababu tumegundua kwamba Hata kama tumewafadhili ile pesa ya kwenda shule, wanakosa hata pesa za shopping. Utawapatia school fees lakini hawana hata pesa ya mahitaji. So katika ule mwaka wa kwanza tunawapatia hiyo pesa ili waweze kufanya shopping.
Nikiripotia habari za Mwambao kutoka kaunti ya Kilifi, naitwa Khadija Mwinyi.
Kwingineko, mkuu wa sheria nchini ametakiwa kuzingatia hatua ya kurejesha zoezi la uteuzi wa wagombea wa wadhifa wa kadhi mkuu nchini kutokana na madai ya kutokuwepo kwa uwazi na usawa wakati wa zoezi hilo lilipokuwa likiendeshwa. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, viongozi wa dini kutoka maeneo tofauti hapa Pwani wamekashifu vikali hatua hiyo.
Viongozi wa dini kutoka ukanda wa Pwani wameeleza masikitiko yao kwa hatua iliyochukuliwa na idara ya mahakama kwa kujitwika jukumu la kadhi mkuu katika kuendesha zoezi la uteuzi wa kadhi mkuu nchini. Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waumini wa Dini ya Kiislamu ukanda wa Pwani SUPKEM, Sheikh Muhdhar Khitami amesema zoezi hilo liliendeshwa bila ya kadhi mkuu kuhusishwa kikamilifu.
The chief Kadhi was not involved in the shortlisting. And one day before the interview, he got a call that he should attend an interview.
Vile vile Khitami ameongeza kuwa idadi ndogo ya wakazi wa Pwani waliteuliwa huku wakazi kutoka maeneo mengine wakikosa kuhusishwa.
Katika Pwani kataguliwa watu watatu, ambapo kwamba ni makosa. Watu kuna maeneo mengine hawakuchaguliwa kabisa, ambayo kwamba hii ni makosa. Iwe very open, iwe kwenye magazeti watu waone, isiwe ni chini kwa chini.
Wawaniaji wa wadhifa huo kutoka kaunti ya Lamu, Swaleh Izzuddin na mwenzake Mohamed Bwana, wamesema hawana imani na idara ya mahakama kwa jinsi zoezi hilo lilivyokuwa na ubaguzi.
Sisi hatupingi kwamba tuna chuki na wenzetu, lakini twapinga namna ya ile interview ilivyoendeshwa. Imeendeshwa kutuonesha uwazi, ni ubaguzi wa uwazi, ni kuonesha kwamba walikuwa asha program.
Watu wote waliochaguliwa 20, watu 8 wote wametoka katika mkoa wa North Eastern. Kisha walikazia sana pale kwamba language walioitegua pale ni kwamba wataka Kiingereza. Hao waliochaguliwa pia tumepata kugundua kwamba kuna watu hata iko Kiingereza hawakijui.
Hata hivyo, Swaleh Izzuddin amebaini kuwa cheti cha elimu pekee hakipaswi kuwa zingatio pekee katika uteuzi huo.
Hakuna certificate nzuri kama wewe mwenyewe. Kuna watu wana certificate, kuisoma ile certificate hawajui. Lakini unapomtahani ule mtu, unapomuuliza ukamquestion, ndio itakupa kweli kwamba huyu anayazungumza yanakubaliana na maelezo yaliyoko kwenye certificate.
Sofia Mwakio, Pwani TV, habari za Mwambao.
Tukielekea katika kaunti ya Taita Taveta, wakazi wa kaunti hiyo watanufaika na mradi wa karo ya shule na ujenzi wa mabwawa ya maji pamoja na ujenzi wa barabara katika kaunti hiyo ili kurahisisha shughuli za usafiri wakati wa michezo inayoandaliwa na shirika la Macho. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola kutoka kaunti ya Taita ametuandalia taarifa hii.
Mkurugenzi wa shirika hilo la Macho Ian Leki amesema bado shirika hilo linanuia kupata takriban shilingi milioni 1.8 zitakazowawezesha kuwalipia wanafunzi wanaotoka katika kaunti hiyo karo za shule ili kuendeleza masomo yao.
We basically have four functions here. One is to raise money for eye care in the area. There's a lot of problems with cataracts and other eye problems, which will be through the Kwale Eye Center, through their Mwatate branch. Two is the education, which can vary between desks, food programs, and it's up to the headmasters to tell us what their real concerns and needs are.
Hata hivyo, michezo hiyo inafanyika katika maeneo ambayo wakazi wake wameathirika sana kwa kuvamiwa na wanyama wa porini. Gavana wa kaunti hiyo John Murutu ameyapongeza mashirika yanayojitolea kuwakimu wanyama pori na kuweka mikakati ambayo imekuwa ya manufaa kwa wakazi wa kaunti yake tangu miaka 5 iliyopita.
Tukijipanga vizuri, mfano kama kuna waya na tukitenga sehemu za wanyama kando na sehemu za binadamu wanaishi, basi ni kweli kwamba bado tunaweza kufanya shughuli zetu na vile vile wanyama nao wakaishi bila kuwa na mkwaruzano na binadamu.
Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Brandi Mwandola.